Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mtani TV? Bana, leo ishu kubwa ambayo inatawala mtandaoni ni kuhusiana na usajili wa Jonathan Sowah. Na tupo na Shabel Daniel atatupa tetesi zinazoendelea, kwa nini Simba wanamuhitaji Jonathan Sowah. Bana, mambo vipi?
Freshi kama
Mambo yanaenda. Bana, Jonathan Sowah anahusishwa na klabu ya Simba moja kwa moja, anaweza akaingia kwenye kikosi cha kwanza.
Yes, huyu ni mchezaji target namba 1 ya Fadlu Davids kwenye eneo la ushambuliaji la Simba msimu unaokwenda kuanza. Na kwa rekodi ambazo amezionyesha kwenye karia yake ya soka, hakuna shaka anakwenda kuwa chaguo namba 1 kwenye eneo la safu ya ushambuliaji la Simba mbele ya Steven Mukwala pamoja na Leonel Ateba, ambaye Ateba inasemekana kwamba yeye ataondoka dirisha hili kubwa la usajili kwa ofa ambazo Simba amezipokea kutoka timu mbalimbali nje ya nchi.
Fadlu amekuwa akimuhitaji zaidi Sowah, na kuna video moja utakuwa unakumbuka pale kwenye uwanja wa KMC Complex alienda kuzungumza naye. Ni mchezaji wa aina gani, lakini pia anaenda kuipa manufaa gani Simba hasa kwenye eneo la ushambuliaji?
Sowah ni mshambuliaji wa kati na tunafahamu kwamba yeye game yake ni magoli tu. Hata kwa rekodi ambazo amezitengeneza huku timu ambazo ametoka zinamthibitisha kwamba ni proven goal scorer wa timu mbalimbali ambazo anazichezea. Kwa sababu kitu ambacho watu wanapaswa kukifahamu ni kwamba Sowah tangu ameanza kucheza mpira wa miguu, ile football, amekuwa ana rekodi mbalimbali nzuri tu za kuvutia kwenye timu ambazo anazichezea, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye karia yake kwenye michezo ilianzia kwenye mchezo wa beach soccer. Alikuwa anacheza beach soccer akawa anafanya vizuri. Kuna mwaka pia kama mwaka 2021 aliwahi kuitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana ya beach soccer, lakini kwa bahati mbaya alikuwa na majeraha kuweza kushiriki AFCON ya beach soccer. Baada ya pale alipopona ndio akapata move ya kusajiliwa timu ya ligi daraja la pili nchini Ghana inaitwa Danbot FC, ambayo alicheza msimu mmoja na kufanikiwa kufunga magoli kwenye mashindano yote alifunga zaidi ya magoli 23. Baada ya kuwa na msimu mzuri sana alicheza pia msimu unaofuata, lakini kwenye dirisha dogo ndipo akaanza kuattract interest za timu mbalimbali kwenye ligi yao ya ligi kuu nchini Ghana, ambapo aliweza kupata move ya kwenda Medeama. Na Medeama aliingia dirisha dogo, ilikuwa ni mwezi Januari, aliingia dirisha dogo akacheza mechi 18 za ligi na akafunga magoli 12, akaisaidia Medeama kuchukua ubingwa wa Ghana Premier League msimu wa 2022 2023. Na kwenye kinyang'anyiro cha ufungaji bora, licha ya kuingia kwenye nusu msimu, alimaliza kwenye nafasi ya 5 akiwa na magoli 12, na aliiwezesha Medeama kuchukua ubingwa wao wa kwanza baada ya kupita zaidi ya miaka 46 kwenye historia ya Medeama kwenye ligi kuu nchini Ghana kuchukua ubingwa wa ligi ya ndani. Kwa hiyo alifanya vizuri, tunakumbuka hata kwenye michuano ya kimataifa baada ya Medeama kuchukua ubingwa wao ndio walikwenda kuiwakilisha Ghana kwenye CAF Champions League. Kipindi kile walikuwa kundi moja sawa na Al Ahly, walikuwa kundi moja na Young Africans, na hata tunakumbuka mchezo wa kwanza kule Ghana aliwafunga Yanga goli 1. Na mechi ya pili wengi wanaikumbuka, Taifa pale alikosa mkwaju wa penalti na akapata kadi nyekundu. Nafikiri ni tukio pekee ambalo bado mimi nalikumbuka kwa usahihi. Kwa hiyo alidumu msimu ambao ulifuata Medeama, lakini ilipofika katikati ya msimu dirisha dogo tena, yaani huyu jamaa ana rekodi ya kuhama timu ambazo anazichezea kwenye madirisha madogo ya Januari. Ilipofika Januari tena rekodi na magoli mengi alikuwa anafunga kule Ghana zikaanza kutengeneza interest kwa timu tena kubwa barani Afrika. Nakumbuka Mamelodi walikuwa wanamhitaji, Al Ahly pia walionyesha interest, Pyramids hawa walionyesha interest ya kumtaka, lakini baadaye akaenda kwa matajiri wa Benghazi Al Nassr ambao walimsajili kwa hela nyingi tu ya usajili kumtoa Medeama. Ilikuwa ni Januari mwaka 2024, mwaka jana. Na kule alicheza vizuri akaperform, na wengi wanamkumbuka kwenye rani ya kugombania ubingwa wa ligi ya Libya. Alisaidia Al Nassr Benghazi kuchukua ubingwa wa ligi ya Libya. Na kwenye mechi wengi wanazikumbuka mechi 9 zile za mvutano kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa wa Libya, yeye alifanikiwa kwenye mechi 9 alifunga magoli 7.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji wa aina gani pindi anapokuwa anaongoza mstari wa mashambulizi kwenye timu ambazo anazichezea. Lakini kwa bahati mbaya msimu ulivyomalizika, ulivyofuata tena kuna changamoto zilitokea, changamoto za malipo, amevunja mkataba kule Al Nassr Benghazi, ndio akapata move tena Januari. Yeye anahamaga kipindi cha Januari.
Januari.
Kwa hiyo hata kama anakuja Simba, unaweza fikiri mwezi Januari mwakani akapata move ya kwenda kwingine. Kwa hiyo iliyofika Januari ndo akaja tena Singida, akapata move ya kusajiliwa Singida Black Stars na akacheza mechi 13 za ligi akafunga magoli 13. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafunga, anafunga, yani timu yote anayoichezea Jonathan Sowah anafunga. Ndio hicho ambacho kimeattract Simba pamoja na Fadlu Davids kufanya hiyo move ya kumchukua Jonathan Sowah, kwa sababu ni muda mrefu sana Simba amekuwa akistruggle na washambuliaji ambao una uhakika kwamba ni pure typical goal scorers kwenye vikosi vyao. Imetokea tu msimu huu walikuwa na Mukwala na Ateba ambaye hakuwa na consistency nzuri na walicheza mechi nyingi sana, lakini idadi ya magoli waliowafunga na idadi ya mechi ambazo walizicheza na ukiangalia nafasi pia walizokuwa wanatengenezewa haziendani na magoli na idadi ya magoli ambayo waliyafunga.
Bwana, kuna kauli moja Jonathan Sowah aliwahi kuzungumza kwamba yeye anamheshimu injinia kama baba yake mlezi kwenye soka la Tanzania. Na ukiangalia Jonathan Sowah anahusishwa na klabu ya Simba. Watu wanasema kama mtego hivi kwamba anaweza akaja baadaye kuwa Yuda, akaja kuwa msaliti ndani ya klabu ya Simba.
Ni kweli, wala siwezi kukataa, na yeye alikiri kabisa kwamba timu ambazo anazipenda Tanzania mojawapo ni Dar es Salaam Young Africans. Lakini huyu ni professional player, ametoka Ghana, amekuja kutafuta mpira, ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo yeye ni professional na professional mahali popote unafanya kazi. Na nafikiri kwa mimi taarifa ambazo nipo nazo kuhusiana na huyu mchezaji ni kwamba ni kweli alikuwa anahitajika na Yanga dirisha hili la usajili, lakini kuna vitu hapa katikati havikwenda sawa baina yake yeye, upande wake yeye mchezaji na viongozi wa Young Africans, hasa baada ya matukio ambayo yalitokea kwenye mchezo ule wa fainali ya CRB Federation Cup kule Zanzibar. Kuna vitu havikwenda sawa, lakini moja pia naye kwa taarifa ambazo nipo nazo mimi kwamba kwenye masharti ambayo aliwapa Young Africans ili aweze kusajiliwa kwenye timu yao, alikuwa anahitaji uhakikisho wa nafasi yake pale mbele, na kwa Young Africans hilo alikuwa guaranteed kwake. Walimwambia aje apambanie namba na mshambuliaji namba 1 ambaye ni Prince Dube. Kwa hiyo yeye akaona kwamba nafasi inaweza ikawa ni ngumu kwa sababu Dube tayari kuna kitu ameshakifanya kwenye ligi ya Tanzania na kuna kitu ameshakifanya ndani ya Young Africans kwa msimu huu uliopita mpaka wakafanikiwa kuchukua ubingwa na mataji mengine ambayo wameshinda.